Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, basi ni mchezo ambao umelikutanisha taifa la Burundi dhidi ya Gaboni, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu ya taifa ya Gaboni kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Burundi, ambapo tunakwenda kutazama mchezo huu kwa sababu nyota wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Saido Ntibazonkiza ameweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huu, na ikumbukwe Saido Ntibazonkiza ndiye team captain wa timu ya taifa ya Burundi, ambapo aliweza kuiongoza timu ya taifa ya Burundi kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya Gambia na kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi, na sasa wamekwenda kupoteza mchezo wao wa pili wa kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia kwa mwaka 2026 ukiwa ni mchezo wa kundi F. Fahamu timu ya taifa ya Gaboni ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao katika kipindi cha kwanza dakika 35 kupitia kwa Jimmy Alevina akipokea pasi safi iliyopigwa na Anthony Oyono, na mpaka mwamuzi anapuliza kipenga chake kuashiria half time, basi timu hizi zilikuwa BURUNDI wametanguliwa kwa bao 1-0 dhidi ya Gaboni. Katika kipindi cha pili dakika 85 Gaboni wakaweza kujiandikia bao la pili kupitia kwa Denisi Bouanga, na bao hili likaweza kudumu mpaka dakika ya 87 ambapo Abedi Bigirimana akaweza kuipatia bao la kufutia machozi timu ya taifa ya Burundi. Kumbukwe huu ni mchezo wa pili kwa taifa la Burundi likiongozwa na timu captain Saido Ntibazonkiza, ambapo tunashuhudia mara baada ya kucheza michezo miwili timu ya taifa ya Burundi kwa sasa wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wameshinda mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Lakini Gaboni mara baada ya kuibuka na ushindi kwa sasa wao ndio vinara katika kundi F wakiwa wamecheza michezo miwili wana alama 6. Lakini ndio hivyo, Saido Ntibazonkiza ameendelea kupeperusha vyema bendera nchini kwao Burundi kwa kuweza kuliwakilisha taifa la Burundi, na ikumbukwe wao wapo kundi moja sambamba na Gaboni ambao wameweza kuwafunga Ivory Coast, Gambia, Kenya na visiwa vya Shelisheli. Kwa hiyo ndio hivyo, tayari wameshatupa karata zao katika michezo miwili dhidi ya Gambia na Gaboni. Kwa hiyo kwa sasa kituo kinachofuatia ni dhidi ya Ivory Coast, Kenya na visiwa vya Shelisheli. E bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako kuhusiana na Saido Ntibazonkiza kuendelea kucheza katika kiwango kikubwa katika taifa lake la Burundi. Wewe kama ni mwanafamilia wa michezo, taarifa hizi umezipokea vipi? Kwa sababu timu ya taifa ya Burundi mpaka sasa katika michezo miwili wameshinda magoli 4, huku Saido Ntibazonkiza akitoa mchango wa kutoa pasi katika goli moja katika magoli 4 ambayo Burundi wameweza kufunga. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.